Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha umesubscribe kwenye channel ya Afro-voice TV. Mimi ni yule mwakilishi wa Afro-voice TV mara kwa mara, ambaye si mwingine ni Ray wa Mwanya. Hebana, kwa siku ya leo nawaletea taarifa nzuri kwa wale wapenzi wa muziki, lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanatoa maoni kusema kwamba Canada hakunaga waimbaji, Canada hakuna watu ambao wana muziki mzuri. Ya siku ya leo nawaletea tu taarifa ya kuwatambulisha bimdada wa Yesu, binti mcha Mungu ambaye si mwingine ni Delphine Faustine. Amekwenda kuachia ngoma yake inayoitwa Rafiki Mwema. Katika ngoma hiyo imebeba ujumbe mkubwa sana. Ujumbe umesema kwamba rafiki mwema ni Yesu, kwa sababu yeye ndo rafiki atakuwa na wewe popote pale, kwa sababu marafiki wa dunia anakuwa rafiki yako wakati wewe unamsaidia, lakini wewe unapopata shida anakukimbia. Kwa hiyo rafiki yako mkubwa awe ni Yesu, mtegemee Yesu, maana hatakuacha hata unapopata shida. Kwa kusikiliza wimbo huo, tafuta kwenye YouTube yako, andika Delphine Faustine, utakuwa unakutana na wimbo mzuri, Rafiki Mwema ni Yesu. Subscribe, share, comment channel yetu ya Afro-voice TV, uwe unajipatia taarifa kwa wakati na kuwajua watu kutoka sehemu mbalimbali. Mimi ni Ray wa Mwanya, sina la ziada. Uende mpaka mwisho utasikiliza wimbo wa dada yetu Faustine.
Nimepata rafiki mwema katika maisha yangu. Nimepata rafiki mwema katika